Africans, Young Africans, Young Africans hawapoi ndugu zangu, Young Africans hawapoi, na hivi ninavyozungumza na wewe tayari wamemtambulisha kocha mpya wa kikosi hicho ambacho anaenda kukinoa kwa mwaka mmoja ndani ya kikosi hicho. Na awamu hii bwana, wananchi wa Young Africans wameona wasipoe, moja kwa moja wameelekea zao huko Ureno, na wametazama Ureno kwa maana ni taifa la mpira linapiga pasi nyingi, possession football, lakini pia ni timu ambayo inafanya high pressing, na hivi ninavyozungumza nawe tayari wamemtambulisha kocha wao mkuu.
Unaweza ukaendesha Toyota Harrier kwa siku moja tu ambao utaamua kutumia shilingi 500 yako vizuri.
Nimeupokea kwa furaha kubwa zaidi. Seven Fruit ndio mchezo wangu mama naupenda kucheza sana.
pmbet.co.tz ili uweze kuingia kwenye kinyang'anyiro na kwenye familia ya washindi.
Yes, bana, habari za hivi punde. Young Africans, Young Africans, Young Africans hawapoi ndugu zangu, Young Africans hawapoi, na hivi ninavyozungumza na wewe tayari wamemtambulisha kocha mpya wa kikosi hicho ambacho anaenda kukinoa kwa mwaka mmoja ndani ya kikosi hicho. Na awamu hii bwana, wananchi wa Young Africans wameona wasipoe, moja kwa moja wameelekea zao huko Ureno, na wametazama Ureno kwa maana ni taifa la mpira linapiga pasi nyingi, possession football, lakini pia ni timu ambayo inafanya high pressing, na hivi ninavyozungumza nawe tayari wamemtambulisha kocha wao mkuu ambaye chuma kinaitwa Pedro Soares Valdemar. Alikuwepo pia wakati Yanga wakicheza, makocha walikuwepo jukwani pale, lakini kocha mkuu ndo alikuwa akionyeshwa mara kwa mara. Hii leo ameshuhudia mechi ikiwa inaendelea kati ya Yanga dhidi ya Silver Strikers, na tayari wamekwisha kamilisha usajili na hii sasa wamemtambulisha kama kocha wao kwa mwaka mmoja. Mwamba huyu hapa anaitwa Pedro Valdemari Soares Goncalves. Majina yake hayo, Valdemari Pedro Soares Goncalves ndo majina hayo ya kwake. Ni mzaliwa wa Lisbon pale nchini Ureno. Na huyu mwamba bana ni mtaalamu, umri wake ni miaka 49 akitafuta miaka 50, kwa maana kwamba tayari amefika kwenye umri wa kufundisha, umri ambao sasa ni umri wa mafanikio zaidi, na ana bahati kwa sababu tangu akiwa katika umri mdogo amepita maeneo mbalimbali. Ana leseni kubwa kabisa ya kufundisha soka la Afrika, pia ana rekodi kubwa ya kufundisha soka la bara la Asia. Huko ndiko ambako amepita pita na amefanya makubwa sana. Sasa Pedro Soares Goncalves, mwamba huyu amepata nafasi ya kuwa katika kikosi cha timu ya Young Africans awamu hii. Yanga wameona wampe nafasi, tuone kitu gani ambacho atakuwa nacho cha ziada, na ni kocha ambaye amepita maeneo mbalimbali. Kwa hiyo ukiulizwa Pedro Valdemari Soares Goncalves amepita wapi na wapi, basi mimi nitakwambia kwamba mwamba amepita Sporting Lisbon ya pale Ureno na Sporting CP ya pale Ureno. Alikuwa kama mwamba huyu alikuwa kama scouting, alikuwa anafanya kazi ya kuscout wachezaji akiwa pale Sporting Lisbon ya pale nchini Ureno, lakini amefundisha Primeiro de Agosto ya pale nchini Angola. Amefikisha hatua nzuri kabisa katika michuano ya kombe la shirikisho Afrika hadi hatua ya robo finali, na uzuri pia amefundisha timu ya taifa ya Angola pale na amekuwa akifanya hivyo 2019 2020. Kwa hiyo ni kocha ambaye anaifahamu vizuri pia Afrika, kwa maana pale Angola anajulikana kwa sababu amefanya pia kazi yake vizuri kabisa kabisa. So chuma hiki hapa kimeingia, lakini sambamba na kocha wake msaidizi Felipe ambaye naye pia ametoka huko huko, Pedro Felipe ambaye pia ametoka nchini Ureno. Kwa hiyo hivi ninavyozungumza, Young Africans wametambulisha makocha wawili kwenye benchi la ufundi, kocha mkuu ambaye ni Valdemar Goncalves pamoja na Felipe Pedro ambaye wote wanaingia ndani ya kikosi hicho kwa mwaka mmoja, na kwa maana kwamba sasa wanaichukua timu hiyo mapema iwezekanavyo ili kwenda kukisuka iko kikosi cha wananchi Young Africans. Maswali yalikuwa mengi sana kwamba oh, jamani jamani jamani, lini itakuwaje? Young Africans lini watatangaza kocha mkuu? Je, watapata kocha mzuri? Je, itakuwaje? Sasa mwamba huyo hapo Soares Goncalves, chuma iko hapo ambacho kinaingia ndani ya Young Africans. Amepita maeneo mbalimbali kama ambavyo nimekuambia. Huko Arabuni pia amefundisha, kwa maana kule Oman, falme za Kiarabu, kote huko amepita. Sasa Afrika ana rekodi kwa sababu amepita pale Angola kama nilivyokuambia de Agosto, lakini pia Timu ile ya taifa ya Angola pia huko nako amepita vizuri, lakini pia uzuri amepita Sporting Lisbon kama scout. So nafikiri Young Africans wameangalia hivyo vigezo, na uzuri Yanga walichoangalia zaidi pia ni aina ya ufundishaji wake. Kocha huyu amekuwa na uwezo wa kufundisha mpira wa kasi, lakini pia mpira wa kushambulia, mpira wa kutokea pembeni, mpira wa kupossess kama ambavyo Young Africans wamekuwa wakicheza. Sasa wameona wamalizane naye mapema kabisa ili basi inavyotokea klabu hii ya Young Africans inaporejea kwenye ligi mara baada ya kufuzu hatua makundi, aweze kukisuka kikosi mapema kabisa na timu iwe tishio tishio kwelikweli, na tunasubiria kuona ataongeza kitu gani cha haraka, kwa sababu tumeona Yanga of course wamecheza ligi, wamecheza katika kiwango duni, kiwango kibovu sana, na hatimaye wana points 4 katika mechi mbili walizocheza. Walitoka sare na Mbeya City, mechi moja pekee aliyoshinda kocha aliondoka Romain Folz alishinda mechi dhidi ya Pamba na Tipilindanda goli 3, lakini kwenye upande wa michuano ya kimataifa tunafahamu namna ambavyo alistruggle dhidi ya Wiliete Benguela, aliwafunga 3 akaja akawafunga 2 kwa Mkapa, lakini baada ya hapo akafungwa na Silver Strikers goli 1-0, Yanga wakamfukuza. Leo timu ilikuwa chini ya Moses, Patrick Mabedi, lakini uliona kipindi cha kwanza timu ilicheza vizuri, kipindi cha pili timu ilikata moto. So Young Africans wanafanya hicho kitu cha muhimu sana kuweza kumleta kocha mwenye CV, kocha ambaye ana mpira mzuri, mpira ambao unaendana na falsafa ya Yanga. Sina mashaka naye, sina mashaka naye kabisa. Naamini ya kwamba anaweza akawatengenezea timu iliyo bora na akawapatia ushindani mkubwa na akatengeneza timu nzuri. Sasa inategemea, kuleta kocha ni jambo lingine na ni gambling pia. Unaweza ukamleta kocha mzuri lakini akashindwa kuonyesha na akashindwa kuclick. Hiyo ni vitu ambavyo huwa vinatokea. Kwa hiyo tunawatakia wananchi kila laheri kama watakuja kufanya vizuri kwa kocha huyu, tunawatakia wao kila laheri, kwa sababu najua timu kama Yanga, Simba, unapokosa kocha au unapofukuza kocha, CV huwa zinamiminika, zinakuwa nyingi sana. Kwa hiyo kupata kocha wao wala sio changamoto yoyote, ila je, wanampata kocha wa namna gani? Kocha ambaye anaendana na falsafa, kocha ambaye anaendana na mifumo ya klabu yao, kocha ambaye Afrika anaifahamu, basi wamefanikiwa kwa sababu wamempata mtu ambaye amefundisha pale Angola kama timu ya taifa. So ana CV nzuri ya kusimama kama kocha mkuu pale kwenye demarcation zone. So wananchi Young Africans leo wakaona isiwe shida, bila ajizi wameshusha mwamba wawili. Mmoja ni kocha mkuu lakini pia na kocha wake msaidizi, na hapa ninapozungumza nawe tayari vyuma viko mjini, na leo walionekana pale wakiwa kwenye mechi ambayo Yanga walikuwa wanacheza dhidi ya kikosi cha timu ya Silver Strikers, walikuwa juu pale, na alikuwa anaonyeshwa ni kocha mkuu ambaye rasmi chuma hicho hapo Suarez Goncalves, mwamba kabisa, ameenda kulamba dili pamoja na Felipe Pedro, wote wanaenda kuwa pale kwenye bench. Mimi nilikuwa na shauri kitu kwa upande wa eneo la tactic, eneo la kocha wa fitness. Yanga wana kocha mzuri wa fitness, lakini kama wangeweza kwenda kumbeba ule mwamba alikuwepogi pale Young Africans zamani na kocha Nabi, alikuwa anaitwa Helmi Gueldich, yule mwamba pia katika eneo la kocha wa viungo pia yuko vizuri. Kama itatokea wataachana kocha wao wa viungo walionaye kwa sasa, wakimbie wakamchukue Helmi Gueldich, anaweza akawasaidia Young Africans ikarudi kwenye ubora wake. Kwa hiyo kama huyu kocha anaweza akawasaidia, naweza nikaamini Yanga anaweza karudi kwenye makali yao, lakini kama endapo huyu kocha atashindwa pia kuendana na kasi ya Yanga, kuendana na mifumo ya Yanga, inaweza ikawa ni msimu mbaya kwa Yanga, pengine tusiwaone kwenye michuano ya ligi, lakini pia michuano ya kimataifa wakifanya vizuri, kwa sababu Young Africans inahitaji reshuffle ya hali ya juu. Tayari wana kikosi kizuri, lakini wanahitaji kuwarejesha wachezaji kwenye ubora wao, warejeshe wachezaji kwenye ile fighting spirit yao, ile hali ya upambanaji. Hicho ndicho ambacho kinasubiriwa kwa wananchi Young Africans kwa sasa. So saluti sana kwao kumtambulisha kocha mkuu kutokea Ureno, Lisbon pale ndiko alikozaliwa, umri wa miaka 49, Felipe Pedro ambaye yeye ni kocha msaidizi, lakini kocha mkuu ni Suarez Goncalves. Mwamba huyo hapo, chuma hicho hapo kimeingia. Kwa hata wananchi waanze kujitahidi kuanza kumtamka, waanze kumtamka. Kireno anasema Gonzales, lakini kwa sisi tunasema Goncalves, lakini zaidi wao wanasema Gonzales, Gonzales, Gonzales. Mambo hayo wananchi hawapoi, wameamua sasa, wameamua kuanza kushusha vyuma, wameamua kuleta kocha mkuu ambaye anawapeleka katika nchi ya ahadi huko ambako wanapahitaji. Asante, endelea kusubscribe, usiondoke na kuja tena kwa taarifa zingine.
Kutoka Dar es Salaam Tanzania mpaka jijini Mbeya ni safari moja tu ya kumletea gari aina ya Toyota IST mshindi wetu.
Kwanza nilikuwa siamini, ila hadi chuma nimekiona, najua ni 100% mali ni yangu. Na washauri waendelee kutumia PMBet, maana ni uhakika, sio matapeli, odds kubwa.
Kila kitu yani.
Nafasi ni nyepesi tu, huenda wewe ukawa mshindi unayefuata wa gari aina ya Toyota IST kwenye promotion ya Super Royal Sports ya PMBet.